Tukianza, kumbuka tulifanya shindano, tulisponsor shindano la Miss Manyara, na wakati tunafanya shindano la Miss Manyara, wale warembo waliopatikana kwa kipindi kile tuna contact nao na tunawasapoti mpaka sasa hivi. Mpaka judge namba 2 alikuwa ni zao la mashindano yale. Simama jaji namba 2 upunge mkono wa kuone. Umeona eh? Huyo nadhani alipata ya tuzo ya Miss Talent kwa kipindi kwenye Miss Manyara. Lakini pia tulipata mrembo mwingine wakati tumeanza yale mashindano ya Said Miss Valentine, tulipata mlimbwende mwingine ambaye ni judge namba 3, Upendo, naye yupo hapa leo amekuwa judge. Upendo naye simama upunge mkono. Kwa yoyote anayeshinda tunampa mkataba wa ajira wa kufanya kazi na Mati Super Brands Limited wa mwaka mmoja. Lakini sio kwamba mkataba hauwi renewed. Ule wa mwaka mmoja tunasema umejifunga, akifanya vizuri tunaendelea naye. Kwa hiyo Anet alimaliza mwaka mmoja, mwaka uliofuata tukaona amefanya vizuri tukaendelea naye, na mpaka sasa hivi ameshakuwa Mati ni nyumbani kwake na hana mpango wa kuondoka. Nadhani mmenielewa. Alipotoka Anet sasa, tukafanya tena shindano lingine, akapatikana tena mlimbwende mwingine, lakini kwenye ile group tuliongeza tena fursa, tukatoa kwa watu watatu. Tukatoa kwa watu watatu. Katika wale watatu waliopatikana, wawili mpaka leo ni wafanyakazi wa Mati Super Brands Limited ambayo ni Sara pamoja na Charity. Charity yuko hapa, yeye alikuja akiwa ni mwanafunzi, ameshiriki tu akiwa amemaliza form 4, lakini alikuwa ni, wanasema ni first runner up, si ndio? Alikuwa mshindi wa pili, wa pili watatu, watatu. Then tukampa nafasi kwa sababu alikuwa ni mdogo, tukaona huyu anakwenda shule, kwa hiyo tukamsapoti. Sasa hivi anasoma chuo kikuu cha Iringa, Iringa University. Amesoma mwaka wa kwanza certificate ya sheria amemaliza, na sasa hivi yuko diploma akimaliza na atamaliza degree akiwa hapo hapo Mati. Charity, simama nao upunge mkono muone. Sasa siku ya leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna surprise nyingi na kubwa. Kila siku tunavyokwenda tunazidi kugraduate na kuongeza. Watu wameona gari, lakini bado tunatoa fursa kwa mabinti wa Kitanzania. Sasa labda nikwende moja kwa moja kwenye lengo letu. Kwa nini sisi tumeamua kusponsor warembo? Lengo letu la kwanza ni kuibua vipaji na kuwasaidia watoto wa kike kuziona fursa. Katika mafunzo yale wanayokuwa kule kambini, wanapata mafunzo ya vitu mbalimbali vya kimaisha, ujasiriamali na vitu vingi, lakini pia wanapata network ya kukutana na watu wengi. Kwa hiyo kwa watu wengi hata waliokuja hapa leo, kila mtu ataona fursa ya kimaendeleo kwa walimbwende hawa watakaokuja hapa leo. Sasa sisi kama Mati Super Brands Limited tumefungua njia kwa watu kuwaona, tumefungua njia ya wao pia kuiona dunia au Tanzania ina fursa za namna gani katika vile vitu ambavyo Mungu amewapa kipaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kipekee ni kushukuru kwa kukubali kuja kuwa mgeni rasmi siku ya leo. Lakini pili, mashindano haya siku ya leo yalitaka kupata changamoto kidogo za yatakuwepo au hayatakuwepo, lakini kwa uongozi madhubuti wa Mheshimiwa mkuu wa wilaya aliweza kusimama kwa nafasi yake na kuhakikisha hakuna kinachoahirishwa na kila kitu kinaendelea kama kilivyopangwa. Sisi tulikuwa tuna hasara moja kubwa iwapo kama hiki kisingefanyika siku ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, brandi ya SED watu wanaweza kuichukulia kama ni brandi ya kawaida, lakini hii ni brandi ambayo Mimi imeshika roho yangu kwa sababu hii ndio brand kubwa kwa kampuni yetu, ndio brand ya kwanza inayoongoza kwa mauzo kwenye kampuni yetu, na ni brand ya tatu ya mauzo kwa nchi nzima kwa spirit hapa Tanzania, ikiwa na miaka 5 tu sokoni. Kwa hiyo sio kitu kidogo kuachia brand yetu ambayo imesponsor kitu alafu ikafika katikati ikakwazwa. Mheshimiwa, ilikuwa imeturudisha nyuma kwa sehemu kubwa. Na ni kwa nini nasema hivi? Mheshimiwa, mimi ni mtaalamu wa mambo ya masoko na mipango. Sasa kwenye upande wa masoko nitatoa story moja fupi ili watu waweze kuelewa. Kuna story moja nilipewa. Kuna mwanamuziki mmoja wa Marekani siku moja alikuwa anasafiri na ndege inayoitwa United Arab Emirates Airline. Hiyo ndege ilikuwa watu hawajali mizigo ya watu, wanabeba wanatupa mizigo, wanabeba wanatupa mizigo. Sasa alikuwa anakwenda kwenye concert mahali, wakati wanabeba ile mizigo akatupa gitaa lake likakatika. Akakwenda kwenye complaint desk kucomplain kwamba gitaa langu limevunjika. Solution ya wale United Arab Emirates Airline ilikuwa waombe msamaha kwamba bwana, kweli ni bahati mbaya, tunaomba utusamehe. Kweli ni bahati mbaya, tunaomba utusamehe. Yule alikuwa kununua gitaa lingine kwa uwezo wake ilikuwa ni kitu kidogo, lakini walimjibu hovyo, wakampa changamoto, akashindwa kufurahia huduma za ile kampuni. Kwa hiyo alichokifanya, yeye ni mwanamuziki tu mdogo, alichokifanya alienda kanunua gitaa lingine, alafu akatunga mwimbo. Akatunga mwimbo mmoja tu rahisi, akasema hii ndiyo kampuni inayovunja magitaa. Simple like that. Lakini baada ya kutunga ule mwimbo, kampuni ya United Arab Emirates Airline kwenye stock exchange mauzo yake yalishuka billions of dollars ndani ya wiki moja. Kila mtu ali withdraw share zake kwa muda mfupi. Lakini baada ya hapo wakaona isitoshe, wakabadilisha jina kutoka United Arab Emirates Airline kuwa Emirates Airline kwa sababu ya kuvunja gitaa la mtu na kushindwa kuomba msamaha. Sasa sisi ingetokea hicho leo, the same applied kwa brand yetu, ingepata tatizo kama hilo. Kwa hiyo mheshimiwa, umetushika mkono na umetuvusha pakubwa kutoka kwenye adhabu hii, na nakushukuru sana brother, tuko pamoja na Mungu akubariki.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi tafadhali.
Hata ile hotuba ambayo nilikuwa nimeiandaa kuja kusema hapa siku ya leo ilibidi niifute. Nikajua hii haitakuwepo, nikamwambia management tafuteni jinsi ya kuapologize kwa watu kwamba shindano halitakuwepo. Lakini haya yote yanatokana na changamoto za kimaendeleo. Ukipiga hatua lazima upigwe mshale. Ukipigwa mshale, ukipangua, ukasonga mbele, unapata pumzi ya kwenda mbali na unakuwa umejifunza, na kesho kutwa hutarudia yale makosa yaliyotokea. Kwa hiyo big up ndugu zangu, karibuni, let us have fun. Siku ya leo kuna show nyingi, mtaenjoy. Karibu sana. Sasa.
Harakati za maisha. Wenzangu watakaopanda hapa jukwani ni katika harakati za maisha. Mimi niwapongezeni kwa hatua ambayo wamefika. Lakini kipekee zaidi mmiliki wa Mati Sofa Brand huwa tunaangalia na tunaona amewaajiri vijana wengi sana ndani ya mkoa huu wa Manyara na katika nchi hii. Ni jambo kubwa la kushukuru. Kama mimi mwenyekiti wa umoja wa vijana, ni kwamba jitihada zile ambazo anazifanya inatusaidia sisi vijana walau kuwa busy katika shughuli mbalimbali na kutupatia kipato na kuendelea na maisha yetu hata baadaye ya uzeeni. Nipongeze sana kwa hilo. Lakini nimepewa kazi moja tu ya kumkaribisha ndugu mgeni rasmi. Nafikiri sikuwa nategemea kupata nafasi kubwa kama hii, lakini ndugu mgeni rasmi, wewe ni mkuu wa wilaya ya Babati. Vijana wako wengi wamepata fursa katika kampuni ya kaka yetu. Ukija hapa tunatamani pia useme neno la shukrani kubwa sana kwa
Mbona sauti haitoki jamani? Hatujafurahia jambo hili. Habari za usiku. Asante sana waungwana. Jamani, unajua leo hapa sisi tumekuja kwenye shughuli maalum inayowahusu watu maalum, si ndio jamani? Na maeneo kama haya sio ya kuongeongea sana. Alafu kwa bahati mbaya na mimi mwenyewe sio mpenzi sana wa kuzungumza kwa muda mrefu. Mambo matatu. Moja, mimi hapa leo nimetumwa, nilialikwa Lakini kwenye ugeni rasmi huu mimi nimetumwa na bosi wangu Queen Sendiga, mkuu wa mkoa, ndio alialikwa hapa. Kwa hiyo waandaaji, bosi wangu anaomba radhi kwa kutokuja. Kama mnavyofahamu, wanawake wote viongozi waliitwa na Mheshimiwa Rais huko Dodoma leo, walikuwa na jambo lao. Anaomba radhi kwa kutokuwepo, lakini alipenda sana yeye mwenyewe angekuwepo hapa. Kwa hiyo waandaaji na Bwana Devi, pokea apology ya bosi wangu ya kutokufika. Hilo la kwanza. La pili, sisi jamii ya hapa Manyara, lakini kipekee Babati, tunashukuru. Bwana Inyasi amesema nishukuru, lakini hata asingesema lazima asingeniambia ningesema. Nyinyi watu wa Mati Super Brand, nyinyi mna akili. Nilikuwa naongea na huyu bwana alikuwa ananipigia simu leo, anaitwa nani samani, rafiki yangu. Mpoma. Nilikuwa namwambia Mpoma kuna kitu kinaitwa RD, Research and Development. Wale wanaofanya mambo ya masoko kama Devi wamenielewa. Nyinyi mko vizuri sana kwenye hiyo kitu. Sasa mimi sasa hivi ikifika mwezi wa 7 nitakuwa nimefika miaka 4 hapa. Kwa nikiangalia kila mwaka yale mapinduzi ya kibiashara mnayoyafanya, nyinyi mna watafiti wazuri, mna watu wanaumiza vichwa. Hongereni sana bwana, mko vizuri. Na sisi kama viongozi kwenye maeneo haya tunajivunia na tunajisikia fahari kama tuna makampuni makubwa yanayokuwa kwa kasi, yanayotengeneza faida, lakini wako tayari kutumia sehemu ya faida kwenye mambo mengine yakiwemo mambo kama haya. Bwana Devi hapa alikuwa anataja watu namna ambavyo wakishiriki kwenye shughuli kama hizi wanapata kazi, sio jambo dogo. Challenge kubwa sana sasa hivi ni ajira. Kwa hiyo wale mabinti zangu ambao watakuja hapa, tumieni fursa hii vizuri. Mmeshapata nafasi ya kuonekana, unaweza usipate nafasi nyingine. Kwa nafasi hii tumia vizuri, fanya vizuri, jiheshimu, jitunze, uwe na nidhamu, na naamini watafika mbali kama ambao nimeona wameshakuwa majaji kwa sababu ya kujitunza na kuheshimu kazi. Baada ya hapa nadhani sasa tuanze, si ndio? Si tuanze jamani? Basi kwa heshima na taadhima na kwa niaba ya aliyenituma, si nimesema mimi nimetumwa leo eh? Kwa niaba ya aliyenituma naomba sasa waandaaji wa shughuli waendelee na ratiba. Asanteni.
Naomba tupige makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Mkuu wetu wa wilaya. Tupige makofi ya kutosha. Nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa wilaya. Naomba tuendelee kumpongeza kwa kunusurika kwenye mkeka wa leo. Kuna ambao wametoka lakini yeye hajatoka, ameendelea kusalia hapa. Hongera sana. Lakini kipekee naomba tumpongeze pia Mheshimiwa mkuu wetu.